Thank you, asante. Tafadhali tuketi. Asante sana wamama wetu, asante sana. Bishop wetu, Bishop Kiraja, Archdeacon wetu na kanisa letu la Independent Church, viongozi wetu wale wote ambaye wamefika hapa na watu wetu wa Igembe North, andu betu mugeni, mugeni kairi, andu aitu muriega, muriega ringi, Mwathani agocwo. Asanteni sana Baba Askofu na Archdeacon na wale wote ambaye wametukaribisha hapa katika Igembe North kwa ibada ya Jumapili na kuja kuambia Mungu asanti kwa kutupatia maisha na kupatia uzima wa mwili, na pia kushukuru Mungu kwa Archdeacon wetu ambaye amepitia mambo magumu, tukimwombea Mungu ampatie nguvu aweze kuendelea na kazi ya kanisa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu kwa kunikaribisha, na mimi kwa hii Meru mimi ni mwenyeji. Mama wangu mzazi ni Mumeru, alizaliwa pale Katheri. Niĩ ndĩ kĩana kĩa mwarĩ. Ndĩ kĩana kĩa? Mimi niko nyumbani, si ndio? Na hata nilinunua shamba hapa nirudi nyumbani kwa mwari, si ndio? Sasa nikapelekwa pale Senate, wabunge wenu wakaenda kunishitaki kwa Senate ati nimefanya makosa kununua shamba Meru, ati mimi nilitaka nikae Meru mnikaribie nitengeneze mambo yenu. Mimi nilifanya makosa kutafuta shamba Meru? Si mama yangu ni Mumeru? Sasa niliona hata mbunge ya kwetu huku amepewa pesa na rais akaenda kusema ati baba ya Rigathi ni Mumeru. Si ni ukweli? Kwani mama yangu akiwa Mumeru si ni mzuri? Si mtoto ni wa mama? Mimi niko hapa nyumbani. Sasa hata nikisema nitalala hapa wiki moja haiko makosa. Na mimi nataka niambie wajumbe, mimi sihitaji mwaliko wa mjumbe kuwa hapa nyumbani. Meru is my home. I belong to Meru. Na hiyo shamba yangu nitajenga makao, nitakuwa nikiishi hapa Meru. Uliokwenda kwe ite ite. Neguo. Mnataka nijenge hapa Meru? Mtu akiwa nyumbani iko makosa? Sasa mimi naona watu wajumbe walidanganywa na rais. Ati huyu Riggy G mfukuze yeye kwa sababu amenunua shamba Meru. Ni wajinga si wajinga? I cannot believe mimi nilikuja hapa kupigia Taitumu campaign. Nilikuja sikukuja. If nothing else, hata kama hakuna chochote, hangeenda kupiga kura ya kunifukuza kwa sababu nilikuja hapa kumsaidia. Si ndio? Na nilimuuliza, wewe Taitumu, nimekuja hapa kanisa nimekusaidia. Nilikuja hapa nikakutafutia kura. Ulikuwa umekimbizwa sana na Maoka Maore. Kweli ama uongo? Nikakuja hapa nikamshikilia. Nikamwambia hata kama rais amekupatia pesa 500,000 peke yake, utauza ndugu yako shilingi 500,000 peke yake? Sasa mimi niseme nikiwa hapa, sisi tulifanya forum, economic forum ya Meru. Tukaita viongozi wote tukiwa na William Ruto kabla hajachaguliwa rais. Tukachukua mahitaji yote ya Meru. Na hapa katika Igembe North, watu ya Igembe North wakatuambia tunataka tumalize barabara ya Kaelo, Kamukunji na Mutwati. Mlituambia hamkutuambia? Mkatuambia hapa Igembe North mnataka maji, hakuna maji. Mkatuambia headquarter ya Igembe North tumalize. Mkatuambia hapa kwa mpaka mnahangaishwa na mabadia kutoka kaunti jirani na watu wameuawa, tutengeneze usalama. Sio ndio maneno mlituambia?
Hiyo maneno imefanyika ama bado fanyika? Sasa mimi naona ati watu naitwa pale Karen, wanapewa kila mtu shilingi 5,000, wanaambiwa tuambieni priority ya Igembe North. Sasa priority ya Igembe North tayari inajulikana, na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi, kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground, si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Sasa hata hii wa Meru, hata kama unadharau wa Meru, kupatia shilingi 5,000 kusikiza uongo masaa 5, si ni kukosea wa Meru aibu? Kuwakosea heshima. Na wale ya kaunti zingine unawapatia 10,000. Wengine ya Kiambu unawapatia 20,000. Lakini kwa sababu ya kudharau wa Meru, unaenda unawapanga kwa vikundi, ati wa Meru mniambie priority yenu ni gani? Priority ya Meru inajulikana. Watu ya Igembe North wanataka wapatiwe maji ya mfereji, wanataka barabara zimalizike, wanataka tuweke usalama, ng'ombe zao siwache kuibiwa na watu kuuawa kama kuku. Those are the priorities of Igembe North. You don't need a meeting in Nairobi kujua mambo ya Meru. Na hii maneno ya kuhonga watu. Sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Si hii ni pesa ya kununua madawa hospitali? Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Na hiyo pesa usilipie mtoto naye school fees. Hiyo pesa usinunue buzi uchanganye na yako, itamaliza buzi zako zote, si ndio? Hiyo pesa ni ya kukula pale kwa ploti. Ukule soda ama ukunywe ile soda ya wazee, ununue nyama, alafu uende nyumba. Hata kama unapenda bibi yako na unataka kumpatia hiyo pesa, asingoje nyumbani, umuite pale kwa soko. Akulie wapi? Nitware karira andũ aitũ. Hiyo pesa ni ala. Huyo watu ndio alisimamia vijana wetu wa Gen Z, akasimamia wakauawa. Ako na damu ya watoto wa Gen Z. Alafu wamesanya pesa na magunia, anaita wa Meru na kuwahonga na kudanganya nyinyi ati mupeane priority. Ni uongo, si uongo? Tena kama unataka kuongea na watu ya Meru, kuja Meru, ita mkutano kama hii, udanganye wa Meru, alafu watakuonesha ni nini Meru na kuanga. Unajua tunataka watu waheshimu watu, tuheshimiane. Let us respect each other. These Meru people have been taken for granted for too long. It must come to an end. Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru.
Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra Martha Koome aingatwo? Mtakubali? Kwani wa Meru mmekuwa waoga? Unajua this is too much now. How do you purge the leadership of an entire community that made you president? Umepanga njama ya kumaliza jamii ya mlima, kumaliza viongozi wao wale wako na msimamo na kuweka vibaraka, kumaliza biashara ya watu ya mlima. Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo, si uongo? You know, how do you take an entire community as fools? Umetutumia vibaya kama jamii, umetutumia vibaya kama tissue paper. Tumekuchagua, you have turned against us as a community. Umesanya jamii zote kuziunganisha kutuelekea sisi kama jamii, lakini tunakuambia William Ruto, Mungu hatakubali umalize jamii ya Mlima Kenya. Si iko namna hiyo? Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze, mlimtuma akapitisha finance bill. Sasa Martha Koome anafukuzwa, senator wa Meru amenyamaza, MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui woga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle. Tulikuwa na General Mwariama, General Baimungi. What has happened to the leadership of Meru? Ya kwamba munaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu, anapigana na mama rais. Ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume, awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa, si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka, mtatoka? Mtatoka, mtatoka? Nimukaumira. Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya Legion. It's too much. It is too much. It cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Semeni, it's too much. Yes. Na hao viongozi wote wamesaliti jamii, mumepanga mambo yao. Hao viongozi wote wa Meru ambayo wamesaliti jamii yetu, wametuuza tumbo zao, mtawashughulikia? Mtawashughulikia? Saa ngapi asubuhi 2027? Saa ngapi? Asubuhi na mapema. Mtawashughulikia? Mtawashughulikia? This community called the Mount Kenya region will deal with traitors for the next 50 years. Hakuna mtu atasaliti hii jamii miaka 50. We are going to send a very strong signal kwa wale wote wamesaliti jamii ya Mlima Kenya. Wale wote wameuza jamii tumbo zao, tutawashughulikia. Pamoja na William Ruto tutafukuza nyinyi yote pamoja, one way, mwende nyumbani. Nĩguo andũ aitũ. Mimi nikimaliza, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi, mambo ya miraa, tunataka nyinyi wabunge tusikie mkiongea. Tunataka muongee mambo ya maji, tunataka muongee mambo ya barabara, Hapana kuweka watu kwa mabasi kwenda kuhongwa huko Karen. Mkuje mfanyie watu kazi.